Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ukilisikia lina make sense.
Tujibie lile la kwamba hujatulia. Ni kweli hujatulia, ulikuwa na chat na wanaume wengine?
That's not true.
Mhm.
Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa, hazina ukweli hata mmoja.
Mm. Okay. Mm.
And ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini, kwa sababu habari yote ni ya uongo, hamna ukweli hata mmoja.
Mm. Mm. Mm.
And swali lingine msema
Malizieni.
Yaani hapo ulihusishwa na bouncer, wengine wakamhusisha ni Diamond Platnumz.
sijatulia, sijui nini nini.
Mm.
Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyo akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Ukaribu wako na Diamond Platnumz ukoje?
Hatuna ukaribu wote na Nasibu.
Inasemekana mna ukaribu sana na mara nyingi unaenda Mbezi sana.
Sina ukaribu wote na Nasibu.
Okay.
Kweli?
Yeah.
Apia.
Wengine.
Sasa biashara yake pia inahitaji mtu ambaye ametrend. Kwa hiyo huwezi ukampa mtu kitu kama hajatrend. Tayari ameshaona kwamba nipo sehemu fulani na ninaweza nikafika sehemu fulani, ndio maana akaamua kuniamini na kunipa kazi.
Kwa maana hiyo ni kwamba unashukuru pengine haji kukuoa na kuachika kwako imekuwa ni kama vile
Ndio maana yeah.
Utamuua.
neema kwako, kama neema.
RUSHAYNAH, kwa kumalizia kwenye pia wakati umeonekana kwa Harmonize, kuna watu walisema kwamba pia mlikutana, mlionekana kwenye supermarket usiku ya Mbezi ukiwa na Harmonize.
Uliza swali.
That's not true.
Kumsema, unamtukana, vitu kama hivyo, unamkatisha tamaa. Kwa hivyo basi, ningeomba wasiwakatishe watoto tamaa, waweze tu kuwaleta kwenye mafunzo tofauti tofauti ya urembo. Kama Amish Training Center tuna mafunzo tofauti tofauti ya urembo, mambo ya kusuka, mambo ya kushona mawigi kama mnavyoona mawigi tuliovaa. Huu ni ujasiriamali ambao akiupata yule mtoto, ujuzi akiupata mtoto atafanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo ninaomba wasiwakatishe tamaa. Kwanza tukiangalia kwenye mambo ya ndoa, ndoa ni sehemu ya maisha tu. Yaani ndoa sio sehemu ya kusema ndio mtu umeenda labda kwa ajili ya kujikwamua. Ndoa ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo pia kama mwanamke unatakiwa kujithamini, na thamani yako itaonekana pale unapoweza kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo labda mimi naweza tu kumpa hongera na pongezi Rushaynah kwa sababu amejitambua. Ninarudia tena, ndoa ni sehemu ya maisha na sio sehemu ya kwenda kujikwamua kimaisha. Kwa sababu wanawake walio wengi wanafikiria, wana zile ndoto za kusema labda niwe na mwanaume mwenye pesa, labda ili niweze kujikwamua. Hapana, yani hapo unafeli. Kwa hiyo mimi naweza kusema yeye amejitambua kwa sababu gani? Labda tuseme, labda hakuwa labda na biashara, lakini mwisho wa siku ameweza kutoka. Ina maana huko ni kujitambua namba moja. Mtu mpaka anatoka sehemu ni kwamba kuna vitu vinamkosesha amani yeye mwenyewe. Maanake sisi wanawake tuna mambo mengi sana kwenye maisha yetu ya ndoa. Kwa hiyo yeye ameona kwamba hiki kitu sitoweza kufika, kwa sababu ukiangalia ni binti mdogo sana. Leo hii labda tuseme ana miaka 23. Sasa labda aendelee kuteseka katika maisha ya ndoa mpaka labda miaka mingapi, mwisho wa siku hatoweza kufanikiwa kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo ndoa ni watu wanatakiwa kujua kwamba ndoa ni sehemu ya maisha, lakini sio ndoa ikufanye wewe uende kule eti kwamba utafanikiwa kiuchumi. Na ndio maana tukiangalia hata labda mtu ambaye alikuwa naye mnamjua ni mtu ambaye ana pesa zake, lakini mwisho wa siku kwa nini yeye ameamua kutoka? Ni kwa sababu kuna kitu, kuna amani ambayo aliyoikosa ndani. Kwa sababu mwanamke, cha kwanza kuilinda katika maisha, cha kwanza unatakiwa uwe na amani, afya na uhuru wa kujiwezesha kiuchumi na kujikwamua pia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanawake wanatakiwa kuvizingatia sana, wasiendekeze. Yani kwamba mtu unaweza kukuta unaishi maisha ya ndani, yani we kazi yako ni kupigwa, we ni kupigwa vipigo vipigo tu, eti unavumilia kwa sababu huyu mtu ana hela. Hapana. Yani lazima ujithamini. Cha kwanza mwanamke unatakiwa ujue namna gani unatakiwa ujithamini, ujitambue. Kwa usipojithamini wewe mwenyewe, mwisho wa siku hutoweza kutimiza ndoto zako. Leo hii umeishi sehemu labda unapigwa tu. Ehe, usipokuwa na afya itakuwaje?
Utaweza kupambana, utaweza kustruggle. Kwa hiyo ni hongera kwako dada Rushaynah, leo hii una afya, ina maana unaanza mapambano yako. Kwa hiyo baada ya muda fulani, ina maana wewe utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tulitambue hilo, tupambane. Kuna leo na kesho, sawa, hatukatai. Wanaume wanatushauri pia, lakini kwako wewe labda uko kwenye ndoa, kuna watu ambao wako labda na wanaume wenye hela, afu wamejibweteka sana. Yaani unakuta yeye kazi yake ni kula, kulala. Si anajua mume wake labda atampa milioni 1, atamnunulia gari, atamnunulia simu, anaona ah, si yupo tu. Sasa imagine mwanaume labda leo pa amedondoka, ndo hayupo sasa. Eh? Yaani lazima uishi maisha ya tabu sana. Kwa lazima mtu ujitambue. Yaani pale pale ujidundulizie zako, unajua kabisa mimi hapa amenipa hipi, hiki ngoja nifanye 1 2 3. Leo hii labda hauna ujuzi wowote, unanyanyuka zako, unaenda MS Training Center, unapata ujuzi wako wa urembo. Maana mimi napendaga kuwapa watu mfano. Mimi ndoto zangu of course hazikuwepo ni kuja kuwa labda kuwa na saluni, kuwa na chuo, hapana. Lakini katika changamoto za hapa na pale unaweza kujikuta mtu umejikuta sehemu ambayo labda hukuitegemea, kwa sababu ndoto zetu huwa tunaamini labda tukiwaga wadogo. Maana mtu hata mtoto wako ukimuuliza unataka kuwa nani, anakuambia nataka kuwa rubani. Hivi ni kweli unataka kuwa rubani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mtu unatakiwa ujiongeze, unaamka unaona kabisa mimi hapa nilijiongeza, nimemaliza form 4 ndio, nilifeli, nilipata form, I mean nilipata division 4, lakini kufeli maisha, I mean kufeli shule sio kufeli maisha. Mtu unapata mafunzo yako ya ujuzi kama hivi, unakuja kwenye chuo cha urembo kama mimi nilivyopata mafunzo ya urembo. Leo hii nina saluni yangu ambayo inashughulika na vitu hivi vyote, nina beauty school.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.